Kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni saa 3 usiku majira Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye kilele cha habari za Wito. Jina langu ni Jacob Mwendo. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na kukamatwa kwa mwanabiashara Jimmy Wanjigi kwenye mtaa wa Westlands, Nairobi. Msimamo wa aliyekuwa afisa wa wanapolisi Bonde la Ufa kugombea ugavana. Maafisa wa polisi kumkamata mwizi wa mifugo eneo la Embakasi na baadaye maafisa wa trafiki kaunti ya Nakuru kumvamia dereva wa gari ya kibinafsi. Vilevile tuna habari za michezo. Tuanze na habari za hivi punde ambapo mwanabiashara mkuu Jimmy Wanjigi amekamatwa hii leo. Mwanabiashara huyu amekamatwa na kikosi cha Anti-Terror Police Unit kwenye afisi zake mkabala mwa eneo la Mathenge jijini Westlands. Kwenye ujumbe uliotumwa na hakimu kwenye koti la Milimani, Wanjigi alipewa onyo la kukamatwa baada ya tuhuma za ulaghai wa fedha. Kwingineko ni kwamba kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya ametangaza rasmi kumuunga mkono mgombea atakayetawazwa rasmi kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Hili limetokea miezi 7 kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu, wakati ambapo Natembeya anagombea ugavana kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Eda Situma na habari zaidi.
Aliyekuwa kamishna wa mkoa wa Bonde la Ufa Bwana George Natembeya ametangaza kuwa ataunga mkono handshake kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga anaposhiriki kwenye siasa. Akiongea Jumatatu tarehe 17 kwenye mahojiano na Radio Citizen, mwaniaji huyo wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Trans Nzoia alisema kuwa atamuunga mkono mwaniaji atakayeungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Alisema kuwa amefanya kazi na rais na hawezi fika kwenye siasa aanze kupoteza kanuni na kurukaruka huku na kule. Alisema kuwa utakuwa usaliti wa hali ya juu kuambiwa na rais aende upande huu naye akaidi amri. Katika mahojiano hayo, Bwana Natembeya alisema kuwa kabla hajaingia kwenye safari alitafuta ushauri kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta na Bwana Fred Matiang'i. Alisema kuwa wawili hao waliunga mkono uamuzi wake na hatua ambayo ameichukua kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Bwana Natembeya alisema kuwa ni maneno ambayo yalikuwa kwenye mjadala na wakakubaliana, lakini sasa atazingatia wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kwanza. Bwana Natembeya amemaliza kazi ya miaka 25 ya utumishi wa umma ambayo ilimpa nafasi ya kuwa katika kaunti zote 47 za nchi ya Kenya na pia kuweka mikakati yake kwa siku 100 za kwanza ofisini iwapo atachaguliwa. Katika uboreshaji wa huduma, ataipa kipaumbele uboreshaji wa mji wa Kitale akitilia maanani kuwa ndio makao makuu ya kaunti na pia atahakikisha kuwa mashimo kwenye wilaya ya biashara yamezibwa. Anakusudia kumalizia na kuandaa shilingi bilioni 1.6 kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Trans Nzoia na pia kumalizia uwanja wa kaunti ambao umekuwa ukijengwa kwa miaka 9. Bwana Natembeya amedai kuwa aliboresha utumishi wake wa umma chini ya uongozi wa marehemu John Michuki. Alisema kuwa kama gavana, atahakikisha kuwa mikataba iliyotuzwa na kaunti ya Trans Nzoia inawaendea wakazi wa kaunti pekee. Alisema kuwa hatakubali kuitwa majina kama mheshimiwa kulingana na cheo chake, kwani majina haya huwafanya viongozi kuwa na kiburi. Langu binafsi ni kumtakia kila la heri kwenye safari hii. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika kaunti ya Nairobi, jina langu ni Eda Situma.
Tukiachana na hayo, tuangazie makala ya wizi wa mifugo naye Don Bosco Kimata Kagi.
Muuzaji wa wanyama Bwana Peter Njenga ama ukipenda Sonko, jina lake la utani, ametiwa baroni siku ya tatu kwa sasa. Bwana Peter Njenga anashukiwa kuwa pwaguzi wa mifugo. Hii ni baada ya wafugaji wanyama kuwasilisha ripoti ya Yami kuhusiana na kupotea kwa wanyama kwa njia isiyodhihirika. Kikosi cha polisi kinachohusishwa na mifugo almaarufu Elite Crime Research and Intelligence Bureau kilishirikiana na wakazi wa wafugaji wanyama wa Athi River na walifanya juu chini ili kupata mwizi wa mifugo yao. Matokeo ya ushirikiano huo ni kwamba walipata kuwa Bwana Peter alihusika na wizi wa mifugo yao. Haya ndiyo yalikuwa mazoea yake Bwana Peter Njenga. Alikuwa anawafurusha wanyama hadi upande wa Dagoretti ambapo biashara ya uuzaji wanyama hushamiri na kisha kuwachuuza wanyama hao. Biashara hii haramu ya wizi na uuzaji wa wanyama imekuwa ikiendelea kwa muda. Swali lililo katika fikra za wafugaji wanyama haswa Wa Athi River ni je, mnyama wangu yu salama? Ni mimi mwanahabari wako Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia kilele cha habari Wito FM.
Shukran Don Bosco Kimata. Kwingineko ni kwamba hofu imetanda kwenye kaunti ya Nakuru baada ya maafisa wa trafiki kumlaghai dereva mmoja wa gari la kibinafsi. Tukio hili lilitendeka pasi na kujulikana rasmi, huku wananchi wakiwasuta vikali, kwani kazi yao ni kujenga umoja wa kitaifa, bali sio kushirikiana kwenye hafla za kigaidi. Dorin Kemunto na taarifa kamili.
Afisa wa trafiki aligonga kioo cha gari na dereva akatoka kuhoji ni kwa nini alifanya hivyo. Hata hivyo, hatua hiyo ilikuwa ni kama kurusha mawe kwenye mzinga wa nyuki. Afisa huyo pamoja na wenzake wawili walimvamia kwa makonde mazito na kuudhi wahudumu wengine barabarani. Kisa hicho kilitokea eneo la Barnabas, kaunti ya Nakuru. Video moja imeibuka mtandaoni ikionyesha maafisa wa polisi wa trafiki wakimvamia dereva huyo. Kulingana na video hiyo, afisa mmoja aligonga gari la dereva huyo na uzushi ukaibuka baina yao. Alishuka na kuanza kuhoji ni kwa nini afisa huyo aligonga gari lake, lakini hali ikageuka na afisa huyo akaanza kumshambulia. Wakenya kwenye mitandao walikashifu hatua ya maafisa hao na kutaka inspekta mkuu wa polisi kuchukua hatua za kibinadamu. Mbunge wa Afrika Mashariki Simon Mbugua alisema ni muhimu maafisa hao kuchukuliwa hatua ili kuwa funzo kwa wengine wenye hulka kama hizo. Nikiripotia kilele cha habari za Wito, kaunti ya Nakuru, langu jina ni Doreen Kemunto.
Michezoni ni kwamba jopo la wasimamizi wa FKF liko mbioni kumsaka mkufunzi wa timu la kitaifa ya Harambee Starlets. Jopo hili linajituma zaidi ili kumpata kocha bora atakayewafanya Harambee Starlets wafuzu kwenye dimba la Women Cup of Nations mwezi ujao. Tukiachana naye humu nchini, tufululize hadi nchini Cameroon, wakati ambapo dimba la AFCON linaingia siku ya 9. Leo hii mechi tatu zilikuwa zimeratibiwa kuchezwa ambapo Malawi anakwaruzana na mwana Senegal. Rhodesia Kusini almaarufu Zimbabwe anashuka dimbani dhidi ya Guinea. Mechi inayosubiriwa kwa hamu na hamu ni leo saa 4 usiku ambapo Gabon atashuka dimbani dhidi ya Morocco. Kwenye jedwali Cameroon ameongoza kundi A kwa alama 7, mwana Senegali ameongoza kundi B kwa alama 5, huku kundi C likitawaliwa na Morocco kwa alama 6. Mwana Nigeria ameongoza kundi D kwa alama 6 na baadaye Cote d'Ivoire kuongoza kundi A kwa alama 4. Kwa habari za kispoti sina budi kutia kitone kwenye kilele cha habari za Wito. Vilevile utatupata mitandaoni, wavuti ni www.witomedia.co.ke na kwenye mtandao wa YouTube ni Wito Media Group. Kwa heri kwa sasa, jina langu ni Jacob Mwendo. Alamsiki.